Asante waimbaji, mtazame kwa nafasi zenu.
Thank you, singers. You may take your place.
Mungu aendelee kuwalinda kabisa.
May God continue to protect you.
Basi tunafikia kipindi cha kusikia neno letu.
Now is the time to listen to our word of today.
Kanisani ni mahali ambapo tunakuja kula chakula cha mbinguni
Church is the place where we come to eat the food from heaven
ambacho Yesu amekwenda kututayarishia ndani ya siku ya leo.
that God has prepared for us today.
Kichwa chetu cha neno kinasema hivi:
The theme of today says,
inuka uangaze.
"Stand up and shine."
Haleluya!
Amen.
Inuka uangaze.
Stand up and shine.
Yesu Kristo akaambia wanafunzi wake, kinara kinapokuwa chini hakiwezi kikaangaa, lakini inapokuwa juu itaangazia wote.
Jesus Christ told his disciples, he says, once the down, it cannot shine. But once it's up, it's gonna shine for everyone.
Acha na wewe ili upate kuangazia wote, ili upate kuwa nyota kuangazia wote.
Let yours, so that you can be shining for everyone. So that you can be the star to shine for stand and shine.
Inuka uangaze. Unapolala hauwezi kukangaa.
Once you're sleeping, you cannot shine.
Unapobaki ndani ya nyumba yako na hauinuke, hauwezi ukasimama.
Once you're in the house and you're not standing, you can't stand up.
Biblia inatuambia inuka ili upate kuangaza.
The Bible is telling us you need to stand so that you can be shine.
Hii nuru inatoka wapi?
Where is the light coming from?
Hii nuru ni hekima.
The light is the wisdom.
Solomoni, wengi walimuiga, wengi walitoka huko Egypti, wengi walitoka huko na huko, wanakuja kutafuta hekima ya Solomoni.
Solomon, most of people copied him. Most of people came from Egypt. People came from different different places. And they were looking for the wisdom of Solomon.
Waliona utofauti ndani ya Solomoni, kwa maana aliinuka, alafu anasema maneno ambapo yako tofauti na wenyewe.
They saw difference in him because he stood and then he's speaking words that they are different from them.
Solomoni akafanya mambo, akajenga majengo ambayo yako tofauti na wenyewe.
Solomon, he did things, he built houses that are different from theirs.
Inuka uangaze.
You need to stand and shine.
Nyota yako lazima iangaze.
Your star, it must shine. When it's shining, when it's lighting, everybody will follow you because you're becoming a blessing.
Inapoangaza, inapowaka, lazima wote watakufuata wewe, kwa maana unakuwa baraka, unakuwa baraka ndani ya familia, unakuwa baraka ndani ya nchi, unakuwa baraka ndani ya marafiki.
Now you are a blessing in the family. You are a blessing in the country. You are blessing in the friend, in your friend.
Hakuna mwanateza kalia njaa, kwa maana tayari umeshaangaa ndani ya familia.
No one will cry for because already you're shining in your family.
Inawezekana familia yako, wadogo zako, wakubwa zako, wao walikuwa njoo kazarau kana kucha,
Maybe in your family, your young ones or your older ones, they were insulting you.
walikuwa wanaona ya kwamba wewe hakuna mahali utatoka,
They were seeing you like you're not going to go anywhere.
lakini uliinuka siku moja.
But you came up.
Huyu Yesu akasema lazima atapitia kwako.
Jesus said he must go through you.
Huyu Yesu akaangaza nuru kwako, akakukamata mkono, alafu akakusimamisha.
And Jesus lighted the star on you. He grabbed your hand. And then he made you stand up.
Wakati alikusimamisha, tayari nuru ikaangaa kwako, na nuru inapowaka kwako hakuna wa kuizimisha, kwa maana ni nuru ambaye inawakwa kwa Roho Mtakatifu.
Once he stood you up, right away the star started shining. Once the star is shining, no one can make it down. It is the star that is shining through the Holy Spirit.
Inuka uangaze, inuka uwe nuru.
You need to stand up and shine. You need to stand up and be a star.
Nani mwana hajapigiwaga simu na watu wa Afrika hapa?
Who has never get a call from Africa?
Watu karibuni 50
Almost 50 people.
au watu karibuni 100.
Almost 100 people.
Tangia ushafika hapa Canada, wako wanakupigia simu, tunahitaji msaada kwako, tunahitaji utusaidie.
Once you came here to Canada, they are calling you. We need help from you. We need you to help us.
Kwa nini wakati ulikuwa Afrika haukuona hata mtu anakuambia msaada uko wapi, utusaidie?
Why when you in Africa, you didn't see anybody that is asking for help? You didn't see anybody asking for help.
Lakini unapofika hapa simu zinakuwa kwako zinapishana, hadi na zingine hazichukui tena.
But once you're here, now everybody is calling you. Others, you're not going to even answer them.
Ni kwa maana nuru yako iliangaza, ni kwa maana nuru yako inaangaa.
It's because that your star shines. Because your star is shining.
Wanaona ya kwamba wewe ni tofauti sasa, uliinuka.
They are seeing you different from others because you stood up.
Unapokuwa ndani ya kambi, unapokuwa ndani mahali ambapo pasiokuwa pazuri, bado wewe uko chini, bado hujainuka.
Once you're in the camp, when you're in bad place, you are still down. You are not yet up there.
Nani utaweza kwenda ndani ya kambi, kambi ya marefugee,
You might go to the camp, a refugee camp,
unafika unaweza kuambia mnisaidie,
and you tell them to help you.
kweli kabisa watakuona ya kwamba wewe ni mzima.
Who is going to see you that you do have money?
Ninyi watu wa mkambi, mimi ninatoka Canada, mimi ninatoka Europa,
People that live in the camp, and me, I'm from Canada.
I'm from Europe.
Ninakuja mnisaidie.
I am coming for you to help me.
Nipatie jibu hapa Baba.
Answer me, Papa Kashi.
Watasema kabisa huyu mtu anatujia kabisa kwa ukweli.
They will say, is this person coming for good?
Watasema huyu mtu.